Wengi baada ya kumvamia mama wa miaka 30 na kumwacha na majeraha huku akiwakatakata wanao wawili wenye umri wa miaka 4 na 10 kwa panga hadi kufa. Kulingana na kamanda wa polisi eneo la Mwingi Peter Mutuma, mzozo huo huenda ulisababishwa na umiliki wa ardhi.
Nilipata ripoti, kuna mama alikuja kwa ofisi, alikuwa amekuja police station kuripoti kuna mtu amekatakata watu boma ya jirani yake, na huyo mama alikuwa amebeba mtoto akiwa amekata sana, na polisi hawakumruhusu asimame kwa sababu huyo mtoto alikuwa kwa hali mbaya.
Asubuhi ya leo niliuliwa watoto wangu wawili, mama yake akakatakatwa vibaya. Jirani yangu hapa hapa karibu tu, sijui ni nini iliendelea akatakata watoto yangu. Tulikuwa tunakaa yeye na yeye vizuri sana, hakuna siku moja tunaweza kozana na yeye. Shangaza sana kutoka asubuhi alikuwa na akili gani ya kunimalizia mboma yangu. Na kulikuwa na mtoto mwingine ndiye alikimbia akakuja kwa nyumba akaniambia mama yangu aliuawa.
Kutoka asubuhi tumekuwa tukimtafuta jamaa, tumekuwa ni sisi wananchi tunamtafuta jamaa kwa mlima mmoja pale na hatukuweza kumwona. Sasa tunashangaa vyombo vya security viko wapi jameni?
Kwa hivyo serikali mchukue hatua, mtafute huyo kijana.
Ni msimu wa sikukuu sasa, tunawoga, hatujui nini kitafuatilia, kwa sababu jamaa anapanga na hatujui anapangia kufanya nini.
Kuna huyo mmoja tulichukua hapo kwa mto mahali walikuwa wanatuanga hizo kokoto, na mmoja alianga akiwa hospitali, na mama tunapata ripoti yake ako hali mahututi anapika hospitali.
Na tukielekea kule Kajiado ni kuwa wakazi wa